Uko katika ibada. Hawa watu, huyu jamaa anataka kujifunga, lakini ajui chenye anasema ni katika ibada.
Nimekubali hivi. Nimekubali.
Ah,
Ukiwa katika ibada, ngoja kwanza, ukiwa katika ibada ni wewe tu na Mwenyezi Mungu, hakuna kitu kingine hapa katikati.
nafikiri nafikiri Rajabu eh?
Ni sawa. Ni sawa.
Au kwa hiyo hausalimii mtu, hausalimii nini?
Ni sawa. Ni sawa, ni sawa.
Nafikiri
Swali liko hivi, Rajabu. Umesema ni katika ibada, si nimekubali?
Ni katika ibada.
Ama nimekataa? Si nimekubali?
Nimekubali.
Ni katika ibada, si ndio? Na ni salamu ambayo unaambiwa usalimiane, si ndio?
Na hawajaambia, hakuna andiko linasema unasalimia mtu ukiwa katika swala
Sasa sijasema unasalimia mtu, hata wewe mwenyewe umesema.
ama kitu chochote katika sala.
Hata wewe mwenyewe umesema kwamba si salamu ya mwanadamu. Umesema hivyo, watu wamesikia.
Sasa unasalimia nani?
Sasa ndio swali nakuuliza, huwa unasalimia nani huku na huku?
Sasa nimekujibu, hausalimii mtu yeyote, ni katika sala.
Sasa mimi nataka nikuonyeshe huwa unasalimia nani. Uko tayari? Maana hujawahi fundisha msikitini. Uko tayari nikuonyeshe?
Soma.
Eh? Haya, mwalimu umefika? Arshadu Muslim.
Hii
Tafsiri ya babu ukurasa 21.
ukurasa wa 21
Unajua ni vitu hawafundishwi hawa. Kwa sababu unasikia anasema oh, ni katika ibada. Ni sawa, ni katika ibada hiyo yote. Lakini swali linakuja hata ukiwa peke yako, unasalimia nani?
inasema,
Soma.
wanasema Waislamu, assalamu alaikum warahmatullah.
Hiyo amesema
Yaani amani iwe juu yenu na rehema za Mwenyezi Mungu, mara mbili, kulia na kushoto.
Sawa. Kulia na kushoto.
Hali ya kugeuka katika salamu ya kwanza mpaka kionekane kitafute chake cha kulia, na katika salamu ya pili kitafute chake cha kushoto.
Hivi tena unageuka hivi. Alafu ya kwanza. Sawa.
Na ataandaliza salamu mara zote mbili akiwa kaelekea kibla, na anamalizia pamoja na kutimiza kugeuka, na atanuia kwa hiyo salamu kurejesha imamu na walioko kuliani mwake
Ndio. Akiwa anaelekea kibla na anamalizia. Ndio. Sasa hapo ndio Rajabu hataki kujibu. Kurejesha walioko kuliani wake miongoni mwa malaika.
miongoni mwa malaika, watu na majini.
Kwa hivyo hapo huwa anasalimia kina nani? Wa kwanza, wa pili, wa tatu,
Watu, malaika, wajomba wale majini
na amekataa na ushirikiano na nani?
na majini.
Sasa swali linapaswa kujiuliza, malaika na jini wanaweza kaa pamoja?
Wacha niwajibu, nifafanue upande wa swala.
Keti keti tu.
Ngoja kwanza, tunaposali, ngoja kwanza, ngoja kwanza nieleze.
So keti tu, keti tu kaka.
Na ni vizuri pia mimi mwanamke.
Ndio nakupatia ueleze, nakupatia ukieleza, lakini keti.
Basi ni sawa.
Nakupatia na nyamaza mimi kabisa.
Unanyamaza ukiwa katika sala, imamu ndiye anaongoza. Sisi ni maamuma.
Haya,
Sisi ni maamuma, imamu anaongoza sala. Kwa hivyo katika ile sala kila mtu ako katika sala, hakuna wenye umekaa wenye unaweza salimia. Naona kila mtu ako katika sala. Unasalimia nani? Hii ni wamenunua vitabu hapa Isili, hata si Qur'an. Naam. Namaliza.
Asante.
Nafikiri amemaliza.
Amemaliza na amenifurahisha na kitu kimoja. Amekubali vitabu tumenunua wapi?
Isili.
Sio sisi tumeandika, ni vitabu vyenu. Sasa wewe kwa sababu ni vyenu, kwa nini ununue usome?
Ninazo zangu za ukweli.
Ndio sababu nasikia andiko nasema sumun bukumun umuyun. Yaani uko na vitabu usomi.
Hebu ona, anazungumza Kiarabu huyu.
Ngoja, si ni muda wako. Tumezungumza.
Anazungumza Kiarabu huyu. Oneni.
Ulipatiwa dakika zako, acha azungumze.
Tumezungumza nikakusikiliza.
Alikuwa amenyamaza.
Sawa. Sasa tulia. Unajua huwezi ukaepa Muislamu na jini, huwezi. Ndio sababu kaona andiko kasema kwamba vitabu hivi tumenunua Isili. Na kitabu hicho kinasema unasalimia majini na watu. Sasa watu hawako, uko peke yako hata kwa nyumba. Ama ukiwa hapa unasalimia nani? Kitabu kimesema unasalimia nani? Huko pande huko ya kulia unasalimia nani? Kitabu kimesema unasalimia nani?
Nategemea muktadha ilikuwa wapi?
Muktadha inasema ni muktadha ni kwa imani, kwa ibada. Kwa hivyo muktadha ni kwa ibada.
Ibada. Katika ibada kila mtu ako katika sala.
Sawa. Wakati hapo muktadha ni kwa ibada.
Hakuna wenye umekaa.
Ni sawa? Muktadha ni kwa ibada. Hapo tukubaliana.
Na unaposali peke yako ni lazima tu utoe salamu.
Sasa ndio swali likakuja, unasalimia nani huko?
Ni katika Mafato za sala.
Unasalimia nani?
Hapo siwezi kujibu
Andiko la kajini kitabu kimesema. Bwana, toka kwa dini ya Kiislamu unapotea.
kwa sababu ni sawa, siwezi potea ndugu yangu.
Ngoja ni muda ni wako. Unapotea ukiwa katika dini ya Kiislamu. Kwa sababu hivi, ndugu yako, kwa sababu hivi Uislamu hautakufundisha njia ya kufika kwa Mwenyezi Mungu, hautakufundisha. Uislamu utakufundisha mambo mengine tu tofauti, kwamba vaa kanzu, sijui osha mikono mpaka vifundoni, panguza kichwa, sijui fanya nini, lakini haitakufundisha njia ya wokovu, haitakufundisha.
Sasa hebu nikuulize, nyinyi wa Kristo mnasema mnaabudu Mwenyezi Mungu, si ndio?
Kabisa.
Mnaabudu kwa njia gani?
Njia ya kuabudu ni nyingi.
Gani?
Uko tayari nikuonyeshe?
Nionyeshe.
Haya, tulia nikuonyeshe. Njia ya kuabudu ni nyingi. Njia ya kwanza kuabudu, kutoa zaka na sadaka ni ibada. Kuimba ni ibada. Kuhubiri ni ibada. Kupiga magoti ni ibada. Kila kitu ni ibada. Kwa hivyo Wakristo, ibada yetu iko na vitu vingi, sio kama yenu. Ibada yenu ni kwenda kwa mfereji pale kuosha miguu, kupanguza kichwa na kupiga Allahu Akbar. Sasa Allahu liman hamida. Kwa hivyo ibada, ngoja sina kujibu.
Sasa
Ama uko na jibu lako mfukoni? Mimi ndio nakujibu. Wakristo, ibada yetu iko na vitu vingi. Kuna kuimba, kutoa zaka na sadaka, kuhubiri, yaani vitu vingi. Kwa hivyo ibada ni nyingi. Ibada iko na vitu vingi ambavyo iko ndani yake. Lakini kuomba, hiyo ndio kitu iko tofauti. Kuomba ni wakati wowote. Hata ukitembea barabarani unaomba.
na
Shukeni tu bwana. Na nini sasa?
wakati Yesu amejaribiwa na shetani, akaambiwa, shetani akamjaribu akamwambia, kama utaniamini mimi uniabudu mimi, nisujudie. Kwa hivyo inamaanisha kuwa katika kuabudu Mwenyezi Mungu na kuomba na ni tofauti, kwa sababu katika kuabudu lazima usujudu.
Si lazima.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Oh, nimengoja. Nimengoja.
Nini? Ziko nyimbo zenye mnaimbaga tunakusujudia. Lini mmesujudu kwa Mwenyezi Mungu?
Soma mwalimu, kaa pale 28 inakuwaje hapo? 28:17 Mathayo.
Mathayo 28:17. Biblia ilienda wapi? Haya, Mathayo 28:17.
28:17. Ehe.
Tumeenda kuuliza tear gas kwa police station.
Huyu jamaa
Inasema hivi? Inasema nao walipomwona walimsujudia.
Walipomwona Bwana Yesu walifanya nini?
Walimsujudia.
Lakini walifanya nini?
Lakini baadhi yao kama huyu waliona shaka.
Wewe unamsujudia Yesu?
Sasa wacha nikwambie, kuna kusujudu mara mbili.
Ngoja, jibu swali. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja, jibu swali.
Kuna kusujudu mara mbili. Ngoja kwanza.
Ngoja, jibu swali. Wewe unamsujudia Yesu?
Siwezi sujudie yeye kwa sababu sijaamrishwa nisujudie Yesu.
Kwa nini? Lakini Biblia inasema watu walifanya nini?
Walimsujudia, hiyo ilikuwa ya sanamu. Kuna sujudu mara mbili. Kuna sujudu mara mbili.
Ya kwanza ni gani?
Ya kwanza, wacha nikupatie example. Sujuda ambayo Nabii Yusuf kabisa aliota ndoto kuwa kuna wenye wanamsujudia. Hapo mnanikubali?
Wewe ongea na kusikiza, si ndio maana nimetulia.
Lakini ikakuja kusemekana hiyo sujudu ilikuwa ya salamu.
Nani alisema?
Aya, ngoja kwanza katika Qur'ani, ngoja katika Qur'ani Adam alipoumbwa, Mwenyezi Mungu aliamrisha watu wawili wasujudie Adam.
Nani alisema hiyo ilikuwa salamu? Yaani sawa.
Ngoja kwanza, ngoja kidogo nijieleze.
Sawa.
Na hii sujudu aliambia Shetani, aliambia Iblis na aliambia Iblis kumsujudia akakataa. Unaona? Na hiyo sujudu haikuwa ya kuabudu Adam, ilikuwa ya salamu, ya yaani ile ya heshima tu, si ya kuabudu. Unaona? So hao wanafunzi wanaposujudia Yesu si ya kuabudu, ni ya salamu.
Oh. Sasa umemaliza.
Kwa sababu huwezi abudu Yesu.
Haikukuwa
Yesu huwezi abudu yeye. Yesu ni nabii.
hiyo walimsujudia haikukuwa ya ibada, ilikuwa ya sala.
Haikuwa ya kuabudu.
Sasa nikikuonyesha ilikuwa ya kuabudu utakubali? Nikikuonyesha ilikuwa ya kuabudu utakubali?
Soma
Utakubali?
Siwezi kubali, wewe soma.
Kwa nini nitakuonyesha?
Wewe soma.
24:51 mwalimu wangu Luka.
Luka 24:51 inasema hivi: ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni, wakamwabudu, wakamwabudu, wakamwabudu,
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ati wakafanya nini? Wakafanya nini? Eti wakafanya nini Bwana Yesu? Kwa hivyo Yesu kulingana na Biblia alifanya nini?
wakamwabudu. Aliabudiwa.
Wewe umekubali hiyo, unakubali kumwabudu Yesu?
Sasa huwezi abudu Yesu.
Sio sasa. Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Hii ni maandishi yenu tu, mmefix hapo.
Yetu.
Hakuna mtu anaweza abudu Yesu.
Sasa mimi naona una mchezo.
Si mchezo.
Una mchezo kwa sababu ukisema sisi ndio tumeandika, hapo ni mchezo unafanya.
Si mchezo. Mmebadilisha.
Sasa wewe ni mchezo unafanya.
Kwa sababu
Kwa sababu huwezi sema sisi ndio tumeandika wakati Biblia tumezaliwa tukaipata. Wewe umezaliwa tumebadilisha wapi?
mnabadilisha.
Kwa hivyo ile ambayo inakuja ngoja, ile na kufedha iko sawa, lakini ile ambayo iko kinyume chako tumeongeza.
Yesu, huwezi abudu Yesu. Yesu ni nabii. Tunakubali mnasoma. Tunakubali mnasoma.
Sasa nyinyi mnasujudu aje kwanza?
Lazima uso
Hebu tuonyeshe. Hebu tuonyeshe vile mnasujudu. Mwalimu utayarishe kitabu. Bulughul Maram ukurasa wa 133.
Haya, mpatieni hata mkeka,
Tuonyeshe vile mnasujudu.
kusujudu Mwenyezi Mungu.
Tuonyeshe. Ndio Wakristo wanataka kujua.
wanataka kujua.
Wakristo wangapi wanataka kujua vile tunataka kujua, tuonyeshe. Mweke hapa mkeka. Tuonyeshe vile mnasujudu. Muangalizie kibla, kibla kiko huku. Unajua hawa wanatafuta kibla.
Na unajuaje kibla?
Wanatafuta Mungu kama network. Haya, hapa. Mungu ako hapa hapa. Tuonyeshe vile mnasujudu. Asubiri. Tuonyeshe vile mnasujudu.
Lazima kipaji kiguze chini.
Tuonyeshe, si tumekuwekea hapo usichafuke.
Hapana.
Kwa nini usituonyeshe?
Nimewambia lazima kipaji kusujudu.
Tuonyeshe.
Yaani utafute kamusi. Mna kamusi hapa kusujudu? Mna kamusi hapa?
Angalia Rajabu.
Tutafute maana ya kusujudu.
Rajabu. Ngoja.
Tutafute maana. Nyinyi hamsujuduni.
Kwa nini tutafute kamusi?
Kamusi ya Kiswahili iko, tutapata maana ya kusujudu.
Ngoja. Sasa nauliza vile jambo.
Haina haja hata niwaelezee, tutapata maana ya kusujudu.
Nauliza vile jambo. Nauliza vile jambo. Kwa nini tutafute kamusi wakati wewe uko hapo unaweza kutuonyesha? Kwa nini?
Juu unajua venye
Mimi najua hawa wajui, tuonyeshe.
ulijuaje Waislamu wanasujudu?
Mimi najua vile mnasujudu.
Unajua hawa haya waelezee.
Najua hawa wajui.
Waelezee.
Wewe Uislamu tuonyesha.
Wanga tunasujudu. Waelezee. Wanga tunasujudu.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuonyeshe vile mnasujudu hapa.
Huyu anajua penye vile huwa tunasujudu, hawaonyeshi nyinyi wa Kristo.
Sasa umekuja kutufundisha nini?
Wewe unajua vile tunasujudu.
Mimi
Hata vile tunaangalia kibla. Wewe angalia kibla, sujudu. Sujudu leo. Sujudu leo. Sujudu.
nimekuambia una mchezo sasa.
Ngoja kidogo, wewe sujudu leo.
Wewe peana mic sasa.
Sujudu. Na utakufa kama hujasujudu wewe.
Hebu peana mic sasa.
Sujudu leo.
Hebu peana mic. Wewe nimeona sasa una mchezo mwingi.
Wote Muislamu mwingine anaweza uliza swali maana
Nimeona ana mchezo mwingi. Wewe unasema tumeongeza Biblia, ukiambiwa sujudu hutaki kusujudu, ukiambiwa nini majini mnaabudu hutaki. Sasa unataka nini? Wewe kitu moja unataka kitu gani? Qur'ani 2:21.
enyi watu,
Tunakuwekea paka mkeka hapo usujudu, hutaki kutuonyesha, hutaki tuingie dini. Yaani wewe ni mchoyo na dini yako aje? Mimi ukinionyesha nitakuonyesha vile tunapiga magoti. Sisi tunapiga magoti na nimekuonyesha mara mbili. Tunapiga magoti, tunaomba Mungu anatusikia. Nimekuonyesha uangalie. Lakini sasa wewe tuonyeshe vile kupiga vile
anasema hiyo si kuabudu.
hiyo si kuabudu.
Sasa enda hapo tuonyeshe yako
Haya tuonyeshe. Tuonyeshe. Maana kuabudu, kupiga magoti si kuabudu. Haya tuonyeshe. Mimi naabudu Mungu, napiga magoti. Namwomba Mungu anasikia.
kama Yesu
Kama Yesu, kama Suleimani, kama Danieli na wengine wote napiga magoti na muomba Mungu.
wote kabisa,
Hiyo ndio ibada ya Kristo. Sasa wewe tuonyeshe Waislamu hapa, tuonyeshe.
kama Yesu. Luka 22:40 alipofika mahali pale aliwaambia ombeni.
42.
Inasema mwenyewe Yesu akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe,
Ndio. Yesu huyo, usikize Rajabu, Yesu Kristo akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe.
akapiga magoti, akapiga magoti, akapiga magoti, akapiga magoti, akaomba.
Yesu akafanya nini? Yesu akafanya nini? Yesu akafanya nini? Njoo tuonyeshe kusujudu hapa. Njoo tuonyeshe kuomba. Njoo tuonyeshe kusujudu hapa.
Hapo njoo tuonyeshe hapo.
Kuja hapa. Tunataka hapo.
Nani mwingine ako na swali? Maana huyu naona kidogo mtihani. Nani mwingine angependa kuuliza swali? Yaani Muislamu ukizidi kukaa huko, ukizidi kukaa kwa Uislamu, rafiki yangu utaumia. Maana Muhammad hakuna mahali anakupeleka, wewe unamfuata tu at your own risk. Hujui ni kama vile unaona parking imewekwa hapo, park at your own risk. Wewe mfuate Muhammad hivyo 46:9 Qur'an.
Muhammad anasema, sema mimi si kiroja mpya katika mitume, wala wala hatari, wala wala sijui nitakavyofanywa mimi,
Ndio. Sawa? Wala Muhammad kama atakarangwa, atanyongwa, atafanya ajui wala
wala wala wala mtakavyofanywa nyinyi.
Unaona? Follow him at your own risk. Lakini sisi wa Kristo hatufuati hivi blindly. Kwa nini? 14:6 Yohana mwalimu.
Yesu akajibu akasema, mimi ndimi njia
Sawa. Yesu akasema mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima. Mtu
Kama wewe ni mtu mkono juu. Kama wewe ni mtu mkono juu.
mtu
Oh, hapa kuna viwili, sijui sasa tutasema wawili maana si watu hawajainua mkono.
mtu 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 haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu. Ila Hebu mpe maiki huyu. Huyu amesimama hapo. Hebu chukua maiki. Ujambo bwana.
Nani?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Waalaikum.
Mbona unyamaza?
Ongea, ongea bwana.
Salamu alaikum. Sumpatie akae hapo naye. Wacha akae hapo. Sasa wacha akae hapo.
Wewe
Kwa nini huwezi nijibu wa alaikum salam?
Kwĩritĩria we.
Ah, mtulie, mtulie. Kwa nini huwezi jibu wa alaikum salam?
Very simple. Haujatoa salamu kikamilifu.
Si nimesema asalamu alaikum.
Sasa ukisema hivyo nitakwambia.
Asalamu alaikum. Ah, safi sana. Sasa unajua ulikuwa unampelekea uongo tu na kwa hapo. Unaona hata amekataa. Bwana, uko na swali gani ungependa kutuuliza? Sisi ni Wakristo marafiki zetu. Mimi unaniona niko hapa, ninapenda Waislamu kwa moyo mmoja. Hata Mungu akiwa mbinguni anajua ninawapenda Waislamu. Lakini hapo ndio ushike vizuri. Lakini ninachukia Uislamu kuliko kitu kingine. Nawapenda Waislamu kabisa, lakini Uislamu nauchukia kwa sababu unafundisha watu, hauwapeleki watu katika paradiso ya Mwenyezi Mungu. Sasa wewe ungependa kuniuliza swali gani kama Mkristo niko hapa?
Asante.
Yes.
Mimi pia napenda Wakristo sana sana sana.
Yes.
Lakini sina shida na Wakristo.
Naam.
Wala sina shida na Ukristo.
Safi.
Unaabudu, una uhuru wako wa kuabudu. Nina uhuru wangu wa kuabudu.
Kabisa.
Kuhusu swali, sitakuuliza swali.
Oh.
Ndio.
Na mimi nikikuuliza swali?
Inalingana kama naweza kulijibu ama siwezi.
Ni maswali tunauliza, maswali ya dini tu.
Ndio nasema inalingana kwa sababu upeo wako wa elimu na upeo wangu wa elimu huenda ukawa tofauti.
Naam. Naam. Aha.
Kwa hiyo unaweza uliza swali nikakosa jibu la kukujibu, ambalo ikiwa sina jibu siwezi kukujibu.
Oh, okay. Lakini wewe mwenyewe una swali.
Sasa siwezi kuuliza swali lolote, alafu time yangu imefika. Samahani.
Kwa hiyo sasa labda nikuulize ukienda tu utafakari ukienda, si lazima unijibu saa hii. Utafakari ukienda. Angekuwa tuna asikie. Hii swala tano mnaswali swala tano kwa siku. Nani aliwapatia ruhusa hiyo ndani ya Qur'an? Haya, sawa. Patia Rajabu, nani aliwapatia hiyo swala tano?
Rajabu aende kuswali.
Nani aliwapatia mkuu mnaswali swala tano kwa siku? Nani aliwapatia kwa Qur'an?
Mwenyezi Mungu.
Andiko.
Unaona wanaadhini huko.
Andiko gani mmepatiwa mswali mara tano? Ndio swali nimeswali. Nasikia kuadhini, lakini andiko gani nimesema? Maana sitaki kuingia kwa hiyo angana.
Mwenyezi Mungu amepea hizi sala mtume.
Kwa andiko gani?
Mtume naye tunamfuata sisi.
Sawa, andiko gani?
Kwa hiyo Akisali pia tunasali.
Andiko gani?
Akisali tunasali.
Sawa, lakini andiko gani mmeamrishwa mswali swala tano?
Anaswali sala tano na alituamrisha tuswali sala tano kwa siku.
Sasa mimi nataka hilo andiko. Umeamrishwa mswali swala tano kwa siku, nalitaka kwa Qur'an.
Kama Yesu alihusishwa sala,
Usiende kwa Yesu, uwezane na Yesu. Mimi nauliza Muhammad na wewe, mnaswali swala tano, nani aliwapatia hiyo amri?
Mwenyezi Mungu.
Andiko.
Qurani, umesoma Qurani?
Nimesoma hiyo.
Hujaipata?
Sijaipata. Nimesoma Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas.
Hujaipata?
Sijapata. Sasa wewe nipatie.
Nitakupatia kesho. Kesho.
Sawa. Hiyo amesema atalete kesho. Kesho hatutakuwa hapa. Maana kesho hapa watu hawafungui. Monday kinaeleweka hapa.
Na sawa. Haya.
Monday tuko hapa. Na Monday mada gani tunajadili hapa? Majini ndugu za Waislamu, ukajiandae. Sawa eh?
Hiyo topic sina ufahamu zaidi.
Haya, gani unataka? Topic.
Labda
Gani unataka?
nataka hivi kuwa mtathibitisha kuwa Yesu alizaliwa tarehe 25 na watu washerekee ama hakuzaliwa tarehe 25.
Hiyo nilikwambia kwa maandiko tangu jana uliniuliza.
Ngoja kwanza.
Sikiliza,
Hiyo nataka tu hiyo mada, watu wanaenda kusherekea tarehe 25. Ni kweli Yesu alizaliwa tarehe 25? Ni maandiko hivyo.
Yesu hakuzaliwa tarehe 25 Disemba, na nilikujibu tangia jana.
Sijauliza hiyo swali.
Ama alikuwa nani?
Sijauliza.
Yesu. Basi ndio nakujibu hivi. Hii hata si haingojei Monday.
Na hiyo si mada, hiyo mujibu saa hii.
Hiyo hata ingojei Monday, ni saa hii hapa. Yesu hakuzaliwa tarehe 25 Disemba.
Wale wenye wanasherehekea tarehe 25 wanasherehekea kuzaliwa kwa
Wao ndio wanajua, mimi sisherehekei.
ni Wakristo ama ni wanani?
Wanajiita Wakristo.
Wanajiita Wakristo. Kwa hivyo ni Wakristo.
Kama vile Waislamu, kama vile Waislamu, kama vile Waislamu.
Wakristo, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kwa hivyo hakuna andiko lenye linathibitisha Yesu alizaliwa tarehe 25. Hali Wakristo wanaenda kusherehekea tarehe 25.
Hakuna hilo andiko, si ndio hivyo?
Kama hakuna andiko, wanasherehekea nini?
Sasa unajua mimi siwezi chukua bakora niwapige.
Sasa hii mjadala ni kati yetu wewe na huyu mwalimu. Huyu mwalimu ashakwambia sherekei, hiyo si mada ya hapa.
Unajua siwezi chukua bakora, unasikia Bwana Rajab?
Sawa.
Siwezi chukua bakora niwapige niwaambie acheni kwenda kusherehekea, siwezi fanya hivyo.
Kwa hivyo wako rongo.
Ngoja kidogo.
Wako rongo.
Nimekujibu nikakwambia hivi, siwezi chukua bakora niwapige, maana mimi sijaona andiko.
Sasa ukiona
Kama vile subiri. Kama vile kuna Waislamu wanasherehekea Maulidi. Wewe unasherehekea Maulidi?
kulingana na hadithi
Wewe unasherehekea Maulidi? Unasherehekea Maulidi?
la maulidi sio lazima.
Nakuuliza.
Unajua sio faradhi. Kama ingekuwa faradhi,
Nakuuliza hivi. Mimi sitaki hiyo faradhi, si una sijui nani.
kama ingekuwa faradhi kama swala ningesherehekea.
Mimi nakuuliza hivi, wewe Rajab unasherehekea Maulidi?
Lakini nakwambia
Unasherehekea Maulidi ndio ama la? Wewe Rajab unasherehekea Maulidi?
sisherehekei
Kwa nini? Unajua umeniongopea tu, umenificha. Kwa nini usherehekee?
kwa sababu sina ufahamu naye zaidi.
Ndio nimekujibu mimi, kama mimi unaniona niko hapa mimi Kasina. Na huyu mwalimu hapa ako hapa maana namfahamu, na wengine watatu wako hapa. Hatusherehekei Christmas maana haiko kwa Biblia.
Sasa wenye watasherehekea
Hiyo ni shauri yao, watakutana na Mungu kivyao huko.
kwani watakutana na Yesu ama Mungu?
Wewe unaenda kwingine, tunazungumzia
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Umesema Mungu.
ngoja.
Unajua Kristo ngoja kwanza.
Tuko na mada gani? Mada ni gani?
Inachanganya.
Rajab,
Mara anasema Mungu, mara anasema Yesu.
Rajab. Sawa Rajab, unazungumza na mimi.
Inachanganya.
Subiri.
Unazungumza na mimi, si ndio? Wewe umeniuliza kama nasherehekea nini?
Tarehe 25.
Sasa hapo hii swali nyingine unaleta iko wapi?
Sasa unajua, wewe umekuja ukasema
Watakutana na Mungu wakisherehekea hiyo.
na Mungu sio Yesu.
Hiyo ni yako, wewe uchukua vile utataka. Nimekuambia hivi, kuhusiana na Krismasi hakuna andiko.
Hakuna andiko.
Hakuna andiko ndani ya Biblia. Kama vile wewe hauna andiko la Maulidi, wewe uko nalo? Kama vile wewe hauna andiko Muhammad ameingia msikitini, uko nalo?
Muhammad ameingia msikitini.
Leta andiko.
Msikiti wake Madina.
Leta andiko.
Ujenge msikiti ukose kwenda huko.
Wapi andiko?
Amejenga msikiti wake Madina, kwa hiyo aliingia msikitini huyo Madina.
Unajua kuzungumza kulipii kodi, unaweza zungumza chochote ikapamba Uislamu. Lakini hapa tulisema kama ni statement, enda tafuta polisi.
Maelezo kwa daktari. Hapa ni maandiko.
Ripoti peleka kwa vyombo vya habari.
Kwa vyombo vya habari. Hapa ni maandiko. Wapi andiko Muhammad aliingia msikitini? Uko nalo?
Aliingia msikitini
Uko na andiko?
na hadithi zake hadithi ziko, nitakupea next.
Ah, uko na andiko? Uko na andiko? Oh, next, yeah? Kwa hivyo next kuna vitu viwili vinazungumziwa mwalimu.
Haya, next nitatafuta next. Nitathibitisha kuwa Muhammad aliingia msikitini.
So hiyo mada hiyo si ya kujadili maana haiko kwa